And to overcome in his ministry in the area of mission. Bwana asifiwe. That's a specific prayer we can pray. Hiyo ingine wachana nayo. Bwana asifiwe. You can ask God, Lord, anoint me in the ministry that I have, that I may have a double portion in the ministry of service, in the ministry of leadership, in the ministry of even in my family. You know, some of us come from a background where what we call witches have been there. And as you come up as a priest, as a pastor, you must silence those strongholds. You must silence those. So you need anointing from above. Elijah just asked it in the layman, but we can ask it from a point of understanding. Asking God, Lord, I need you in this ministry of intercession, in the ministry of youth, in the ministry of evangelism. Bwana asifiwe. We pray for the spirit of anointing may rest upon us. Hallelujah. So that we can be able to have position our life before God. As we continue, I want us to call for, as we ask for a consecrate fasting, we can call for assembly. We invite the power of the grace. For fasting, it needs a grace. Nahitaji neema. Wacha niwaambie ukweli. You need a grace. Kuna neema unahitaji ya kuondoa chakula ama kupunguza appetite. Wakati mmoja nilimwambia mwingine kama ashawahi kufast, akaniambia, hey, fast sitaweza hiyo. Sitafanya hiyo. Na wacha nikwambie, ukikosa kufanya utaishi maisha ya kawaida. Utaishi maisha ya a normal life like any other being. Hata si kama believer, wewe hakuna tofauti na watu wengine tofauti. Kawaida. You are just like any other person. Lakini wakati unakubali, unamwambia Mr. Food, niko na appetite lakini lazima unisubiri. Unisubiri, ni deal nayo kwanza na hizi maroho hizi inainukanga. Uta deal nazo vizuri sana. Na even Mungu ametusaidia sana. Kuna pale ukienda pale hakuna chakula. The last time nilikuwa pale nikapatana na mwingine, akaniangalia akanisalamia. Tukikunywa chai, akaniambia huko ni mzuri. Nikauliza kwa nini? Hata kama unataka chakula hakuna. Hata kama unataka chakula hakuna. Kamwambia sasa kama umepanda hapa destiny yako iko sawa. Akaniangalia akacheka. Bwana asifiwe. Mwingine anatoka Bungoma huko. Na nakwambia huko kuna neema ila kutosha. Kama kuna mambo inawasumbua, package, enda pale. Hiyo mambo ukirudi unaambiwa ulikuwa unataka aje. Yaani hata utaulizwa mambo mengine, ulikuwa unaulizwa Macharia, ulikuwa unataka namna gani? Unamwambia nilikuwa nataka namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. That's a breakthrough. Bwana asifiwe. Your stronghold will be uplifted. The chains that is holding you will be broken. Kama ni biashara, kuna mwingine nilimwambia twende. Wakati nini tulienda, counselors tulienda. I picked some of my colleagues, kamwambia nataka tutembee na nyinyi. Wakaniambia sawa pastor. Alafu mmoja tu akakuja. He called me on a Thursday. Akaniambia pastor nakuja kesho. Kamwambia sawa. When he came, we just met once. And then nikamwambia kama umekuja hapa, wewe uko sawa. Bwana asifiwe. A week later tukapatana. After 1 month, biashara yake alikuwa na business kadogo. Alikuwa anapata 5,000 per day. By the moment after he came down there, his business multiplied. He told me, sijauliza of late, lakini ilikuwa 12,000 per day. Hiyo ni triple ama ni double?
That is the double portion. Bwana asifiwe. That's a double portion. I don't know about your business. I know Reverend, wakati tulienda pahali, business yake ilikuwa na 1 point something, one something million. But by the moment after some times nikasikia it is speaking about 1.5 billion. Bwana asifiwe. And that is the doing of the Lord. That is a joy that we can multiply. Hata yangu najua ita big sana, but it is speaking because I worship the living God. Bwana asifiwe. Even my business, hata kuna kitu kingine niliona ime multiply na ninajua kwa sababu ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Yangu hawezi, the grace that I operate may not be like yours. Hallelujah. The grace that Reverend has may not be like mine. Yangu najua vile inaendana. Bwana asifiwe. And I want to declare the glory of the Lord that as we pray and fast, the Spirit of God can be able to multiply and can be able to do this. So even as we continue praying, the community of this place has an impact. Tu wakati tunaomba, hii environment has to change. Hii pombe inakwanga hapa. Hii pombe. So unajua si pande ile tunatokanga. By the way, si mnajua wale hawanijui tunatokanga Baringo. Pale tunapikana na Pokot vizuri sana. Lakini ujue huko pombe imekaa chini. Ni kama tu kwingine hapa. Lakini wacha nikwambie. Family sasa mimi nilianza kudeal na hizo vitu. Na kama kuna mtu anakunywa sahi ni wale wanafanya nini? Ni wale tu wamepotelea kando. Lakini hiyo neema tunamwambia Mungu asimame. Kuna tofauti aina mingi sana inatufinya. Lakini hiyo captivity lazima tutoke katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. We must come out of every captivity and chain that the enemy has held us. We cannot tolerate. We cannot live in this situation. Our eyes need to be opened. Just like Paul was praying in the book of Ephesians, nikimalizia Ephesians 1:17. Naona nikiletewa hiyo saa hii. Nikimalizia. As you pray and fast. Ephesians 1:17. We want to pray for this spirit that may rest upon each one of us as we summarize. I keep asking God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you a spirit of hiyo hamjashika. Kwani baridi imekuwa mingi sana. This spirit of wisdom and revelation that you may know him better in the kingdom and his purpose. When this spirit come upon you, you will be able to know exactly your purpose in existence, exactly your calling, why you exist. Utakijua tu, utakielewa. Jana wanasema kujielewa. Bwana asifiwe. And then hebu tuende 18. I pray that the eyes of your heart may be enlightened in order that you may know the hope in which he has called you. Kwa hivyo your calling you will know. Hii roho ya hekima na kufahamu na kuelewa mambo, utajijua wewe mwenyewe unafaa kufanya nini kwa wakati gani na ni wapi. So as we pray, we can pray for this. Our calling. Number 3, the riches of his glorious inheritance in his holy people. There is a holy calling in us. There is a holy calling in us that is carried by this Spirit. Now when we tunapoingia katika kuzama katika maombi na kufunga, hiyo mambo yote tutafunuliwa. Inakuwa revealed. Bwana asifiwe. Kimalizia twende mbele kidogo. Hapo 19. And is incomparably great power for us who believe. So if you don't believe, this power may not rest in you, my friends. Hallelujah. That the power is the same as the mighty strength.
Wonders. So the wisdom, the spirit of wisdom, that's our desire. Na wacha niwaambie, this spirit of wisdom, it is hidden. It is a treasure that you must seek. It is like gold. Gold unasikia ilikuwanga inasambaa mbeleni, lakini wakati dhambi ilikuja ilifichwa, my friends. Iliingia ndani. Iliingia ndani ya ardhi. Ndio unaona watu wanakufa wakitafuta na hata hawajapata. Si Yesu anapatikana. Si tutafute basi. And Yesu ndiye amebeba gold. Gold yetu iko na Yesu. The glorious power iko kwa Yesu. So what we need, we just need the power of the Holy Ghost to fill us and the revelation that may come on our way to administer before God. Mimi naona tumefika hapo. Si tunaweza simama. Kuna kitu unaweza mwambia Mungu asante.